Shutuma nzito inayomkabili mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha wa Equatorial Guinea Baltasar Engonga ya kulala na wanawake 400 ambao ni wake za waume mbalimbali iliyochukua nafasi kwa ukubwa katika vyombo vya habari duniani imeibua tukio jingine la miaka ya nyuma ambapo Septemba mwaka 2019 nchini Zambia, mfanyakazi wa kike wa Benki ya Taifa ya Biashara ya Zambia aliyetambulika kwa jina la Mutale Winifrida alisimamishwa kazi na benki hiyo baada ya kudaiwa kulala na wanaume zaidi ya 200 wakiwemo wanaotafuta kazi. Kabla ya kusimamishwa kazi, aliwahi kuwa mkuu wa tawi mtendaji wa benki hiyo. Winifrida alisemekana kutumia ushawishi wake kuwaahidi wanaotafuta kazi ya kuajiriwa katika benki hiyo na pia kuidhinisha maombi ya mkopo wa benki iwapo tu wangeweza kulala naye. Mwanamke huyo aliyekuwa na umri wa miaka 39 ambapo alikuwa hajaolewa alisimamishwa kazi baada ya wanaume zaidi ya 10 kuwasilisha malalamiko yao dhidi yake. Winifrida alikuwa amechagua kutoolewa kwa sababu alitaka kupata sifa tofauti za kitaaluma kabla ya kupata mchumba.
Jamani, yani hii simu tangu niinunue haina hata mwezi, muda wote yawaka yazima, yawaka yazima, yani da tafrani.
Oh, pole habibi, acha kuteseka sasa. Suluhisho ni Mazrui Smartphone. Wanapatikana China Plaza Underground, Kariakoo, Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa simu kali na za kijanja zenye ubora wa hali ya juu kabisa, simu za aina mbalimbali kama vile iPhone, Samsung, Aquos, Infinix, Huawei, Tecno, Google Pixel na nyinginezo nyingi kwa bei nafuu kabisa. Lakini kama haitoshi, kuna makava ya simu, glass protectors, chaja za simu za aina zote na vingine vingi. Kwa maelezo zaidi wapigie simu 0783 83 53 66 au 0750 36 74 68. Instagram wanapatikana mazrui_smart_phone_tz. Habibi, come to Mazrui Smartphone.